Tusikizane kidogo. Niko before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Tumeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani kwenye kampuni ambao kuna na CEO wawili. Yani ni kama nilikuwa shule partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote. Umeelewa? Lakini Seven sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.
Sawa, tungeomba maswali mawili ya mwisho ili ratiba nyingine ziendelee. Kuna swali lingine lolote? Chagua mzee.
Yule pale. Sema nakusikia hapo hapo.
Okay. Thanks my brother. Umesema wewe ni legendary na umekaa kwenye mziki zaidi ya miaka 17. Sasa ukiangalia katika hali ya kawaida tayari una Kings Music. Mashabiki wengi sasa hivi wanakuambia mziki umebadilika, sio kwamba kuimba matusi, no, yaani umebadilika.
Nachagua. Alafu vile vile zinaongezeka. Tuchukue swali la mwisho.
Swali la mwisho mzee, kijana dada.
Ah, huko sasa hivi kwa sababu tulitoa hapa katikati.
Mzee ana swali hapa. Huyu hapa.
Dada gani? Eh, mwanamke sasa hivi.
Huyu hapa.
Kwa ugomvi kati wa kuonekana kama kuna ugomvi kati ya Team Kiba na Team Mondi, ili Watanzania waamini kwamba wewe hauna ugomvi na Team Mondi, utawaelewesha vipi au wakuamini kwamba sasa hivi wewe huna ugomvi? Yaani hapo unaposema hivi umepokea penseli, inamaanisha kwamba ile kauli uliongea hivi mtu akikuibia penseli ilipotea.
Hatuna ugomvi.
Kwa hiyo walikuibia, kuna kitu, kuna pale inaonyesha kuna kitu ambacho kimejificha na sisi kama mashabiki hatukielewi.
Ndio maana nilisema nimeshajibu.
Mimi naitwa Rashid Abdalla kutoka Zanzibar. Katika hizi programu zako unazofanya,
Yeah.
Yeah?
je, hizi programu unazofanya zitahusisha na Wazanzibari?
Nishakuelewa.
Yes. Nice. Ehe.
Swali hatujalisikia.
Hassan, unaitwa Hassan?
Naitwa Rashid.
Bwana Rashid anauliza. First of all, ningependa kufungua milango ya makampuni mbalimbali ambayo yataweza kuparticipate katika hii watu wataweza ku yani watu wataweza ku watu ambao na sijui niweke vipi, lakini Zanzibar tulikuwa tumeiweka katika kwa sababu tunafanya times 2. Tunaanza mwaka huu na ngwe ambayo itakayofuata Zanzibar tutafika, na Zanzibar ni sehemu yangu ambayo of course ya utalii na naendaga sana.
Sio utalii.
Kwa hiyo lazima tufike Zanzibar, lakini tunafanya times 2. Tunaanza na bara alafu tunafuata Zanzibar. Hilo mambo yote yako wazi kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na jamii.
Samani kidogo kwa sababu tuko live TV na muda umeenda sana, tungeomba radhi, maswali haya yanatosha. Sasa of course yes, maswali yameshaulizwa.
Enough, wacha tufunge kwanza.
Yes, alafu tutaulizana kama kuna maswali mengine na nini ili tupate kwenda na muda.
Eh, wacha tufunge.
Unaweza kwenda ni Bongo ya East Africa Radio ambayo inaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10 alasiri.